Akizungumza na waumini wa dini ya Kiislamu wa kijiji cha Tumbatu katika sherehe ya Maulidi ya kuadhimisha mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amesema mkakati huo unawajenga waumini katika kuilinda amani ya nchi. Dr. Bashiru ameiomba jamii kuungana katika kuimarisha maendeleo ya jamii na taifa ili yaweze kuleta manufaa kwa pande zote katika jamii.
Kila tunapokutana tukumbushane historia ya uhuru wa dini tulionao sasa, chanzo cha amani na utulivu tulionao sasa, si mambo yaliyotokea hivi hivi, na sio kwamba hayahitaji kutunzwa, yapo tu bwerere. Palipo na amani kuna mahitaji ya kuilinda amani hiyo. Palipo na upendo panahitaji kudumisha upendo huo.
Mwakilishi wa Tumbatu Haji Omar Khairi amesema maulidi hayo katika kijiji cha Tumbatu ni sehemu ya utamaduni unaolenga kuwaunganisha na kuimarisha umoja wao na kujenga uzalendo na utamaduni wa Watumbatu.
Tumbatu inaendelea kuwa na amani, inaendelea kuwa na mshikamano, inaendelea kuwa na umoja.
Kweli lili jambo la kusifiwa, la kuenziwa na kuthaminiwa. Kwanza linatukutanisha pamoja, yani inawezekana mtu mwaka mzima hapa kisiwani usimuone, lakini huu mwisho wa mwezi kama huu kaukana. Kwa hivyo linatusaidia licha kule kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kupata fadhila, lakini pia tunajenga umoja wetu, utamaduni wetu, heshima yetu, pamoja na kuendeleza kuwezeka jamii kuwa kama sisi, lakini na pia kuwa kitu kimoja kwa jambo la umoja ambalo kama hilo la sifatu Nabii sallallahu alaihi wasallam.